Nchini kwa ushirikiano na kikundi cha viongozi katika kaunti ya Lamu wamezindua matumizi ya jumba la kuwalinda wahasiriwa wa dhulma za kijinsia katika kaunti hiyo. Hii ni baada ya visa hivi kukithiri katika kaunti hii, utafiti ukionyesha kuwa wanawake na watoto ndio wanaoathirika zaidi. Jumba hili linalenga sio tu kuwalinda wahasiriwa bali pia kuhifadhi ushahidi utakaotumika dhidi ya wahalifu katika mahakama. Sengesuzi na kina cha taarifa hii.
Visa vya dhuluma za kijinsia vimeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Lamu, huku visa zaidi ya 25 vikiripotiwa kila mwezi, utafiti ukionyesha kuwa watoto na wanawake ndio wameathirika zaidi.
You can get maybe kwa mwezi tuko na cases 18 kwenda 25.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti hiyo, Ruweida Mohamed, akiongoza shughuli ya uzinduzi wa jumba hili ambalo litakuwa makao ya waasiriwa, amewasihi wakazi haswa wanawake katika kaunti hiyo kutafuta msaada katika kituo hicho wakati wowote wanapopitia dhuluma ya aina yoyote ya kijinsia.
Any gender based violence. Mtu amepigwa na mumewe, ameumizwa, hana pa kwenda, asikae hapa akiendelea kupigwa, anafaa kuja hapa apate matibabu, sio afiche mpaka akishtukia amevundika mguu au mkono. Ukianza mtu kupiga mbao tu, rudi hapa, njoo upate matibabu, usikae mpaka ukaumizwa zaidi.
Kutakuwa na counseling. The trauma counselor will be there, so atasaidia ili kupunguza mawazo mengi.
Ruweida amesisitiza kuwa itakuwa rahisi kuwachukulia hatua wahalifu, kwani sasa ni rahisi kuhifadhi ushahidi na kutoa wakati wowote inapohitajika katika mahakama. Pia amewaonya wahalifu kukoma tabia zinazochangia kwa dhuluma za kijinsia, kwani sasa chuma chao kimotoni.
Jengo huu kuweko hapa ni ishara kwamba sisi we are very serious na hizo cases. Tunawaambia wale wahalifu kwamba hii mradi ukiwa hapa yamaanisha sisi tutatafuta ushahidi tuwafunge. Kwa hivyo wa stop. Wajua mimi niling'ang'ana kule bungeni lakini kaka haikupita ule mswada wangu kwa sababu tulikuwa wanawake kidogo kule bungeni. Nilisema mtu akirape afanyiwe chemical castration, lakini haikupita kwa sababu wanawake ni kidogo, wanaume wako wengi.
Wakazi nao wameelezea furaha yao na uzinduzi wa kituo hiki, kwani ni ishara tosha kuwa wanawajali wanawake na watoto ambao wamekuwa wakipitia hali ngumu kutokana na dhuluma za kijinsia.
Tumefurahi Captain Ruweida kutufungulia hii jengo la wale wasichana walioathirika. Pia tumefurahi pia na wao watakuwa wako kwenye stara, watapata msaada. Tumeshukuru sana.
Tumefurahia sana kwa sababu hili jengo litasaidia waathirika wale wasichana wanaripiwa na wale wanawake wanadhulumiwa na mabwana zao.
Sengesuzi, Look Up TV.